KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. E bana, ni aje mdau wa KASACO Media, sema nini leo nimeamua kumtembelea Master Kucha. Yeah. Na huwa napenda sana kuwatembelea watu ambao wanapambana ili mradi niweze kujua maendeleo yao yapoje ya kikazi. Na Master Kucha ni mojawapo wa watu ambao ni wapambanaji sana na ameendelea kiukweli, amepiga hatua. So mtakwenda kuona kama ni ofisi tayari aishajenga mjengo huo hapo upo, kashainua mjengo. You know? Kwao ni hatua kubwa sana ambayo ameipiga. Hivyo utakwenda kuongea naye mawili matatu ili mradi aweze kutuambia kuhusiana na kazi yake anayoifanya mpaka sasa hivi imefikia wapi. Naona ameamua kujenga kabisa ofisi kama alivyotuahidi kipindi kile kwamba bana, mimi soon tu hapa nitajenga. Kwao ameamua kujenga sasa, au sio? Anaitwa Black Beauty, hapa ni KASACO Media bana, ni aje?
Safi.
Uko poa?
Mzima kabisa.
Mishe zinasemaje? Ngoja kwanza nikusogelee kabisa. Mishe zinasemaje?
Mishe zinaenda mdogo mdogo tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu ana bless. Mbona umejikumbata hivyo ndo unasikia baridi au?
Ndiyo kabisa. Ndio staili yangu tu, si unajua napenda niwe na kamuonekano fulani kwenye TV. Ndio nimeona kaka kamuonekano kamenishika vizuri, acha nijishike hivi tu.
Kwa hiyo hapo unaona kabisa imekubamba.
Kamenibamba tu.
Jamani. Noma sana. Vipi kwanza maendeleo ya kazi mpaka sasa hivi?
Maendeleo ya kazi naona Mungu anasaidia. Maana tulivyokuwa hapo nyuma kwa sasa tunakuwa vizuri, maana tunishakuwa na kamjengo kapya, ijapokuwa kwamba hatujakafungua kivile, lakini namshukuru Mungu bado napiga hatua.
Bado unapiga hatua. Wow, naona kabisa mjengo upo hapo, umeinuka, umesimama na umejenga vizuri sana. Ujenzi mzima umesimamia wewe na wengine au ni wewe tu peke yako?
Ni mimi peke yangu tu.
Wewe peke yako.
Ndiyo.
Jamani, au ndio ile kama ulivyotuambia vyote unafanya mwenyewe kivyako vyako, hutaki mambo sijui ya ijapokuwa msaada upo na uwezi ukakataa msaada, lakini wewe kwanza ndo uanze kitu au uanzishe mambo yako. Kama msaada utakuja ukukute una kitu chako, au ndo hivyo?
Kwa kufuatana na huu mjengo wangu, nilijaribu kusimamia mimi peke yangu, sijui kwa mambo ya kujenga na vinginevyo, lakini watu walinicheka, nikaona tu acha niachie hela wanisimamie wanijengee. Kwa hiyo sijaijenga peke yangu, labda hii ya kwanza ndio nijengaga peke yangu.
Why walikucheka? Walikucheka kwa sababu gani? Kwa lipi la?
Wasi waliniona kazi yangu, yani wanaona mimi nasuka, sijui nabandika kucha, kazi nyingi tu ambazo nafanya. Sasa wakasema na kujenga nayo Master Kucha, yani wewe wapendi hata kuachiana fani. Nikasikia ile aibu, nikaona niwaachie tu.
Ukaona hiyo pesa wapi?
Ni wapi kabisa.
Jamani. Okay, ni vizuri sana na umetumia kama yani tuseme umegharimu kiasi gani ili mjengo kuweza kukamilika kama hivyo? Ni mjengo mkubwa afu tena ise amazing sana. Umetumia kiasi gani?
Kwa sasa hivi siwezi nikasema kiasi ambacho nimeshagharimu kwenye hiyo saluni yangu, maana bado ningaliki sijaimaliza, ndo bado tunaendelea. Lakini hivi nishaanza kuhesabu na kwa kama kwa 350,000. Hesabu za haraka haraka, lakini sijamaliza bado, mazingira ya ndani sijaboresha ndani. Unajua hivi.
Ni vizuri na tutegemee lini ofisi kuona ikikamilika kabisa, mambo yakiwa fresh kabisa?
Tarehe 20 au mwezi lazima kitu kieleweke. Kweli.
Kwa hiyo unakuwa umehamia kabisa.
Ndiyo kabisa, tunahamu.
Kwa hiyo kutakuwa kuna kapati fulani utaweka ili tusherekee au vipi?
Party naandaa party, lakini kama Mwenyezi Mungu akisaidia, lakini hiyo party naiandaa. Maana kuna dogo fulani ambaye nimemwambia anitungie wimbo kuhusu sherehe ya hii nyumba yangu.
Jamani.
Sasa Mungu akibless, najua kila kitu kitakaa vizuri tu.
Sema Master Kucha una mambo. Yaani waandae kabisa wimbo.
Ndio kabisa, hiyo ni haki, sio ombi.
Aisee.
Ndio.
Hongera kwanza kwa watu ambao umeipiga mpaka sasa hivi.
Asante.
Okay, ni vizuri sana na mpaka sasa hivi kozi, unajua kwenye ofisi yako hii hapa. Kuna wafanyakazi ambao kipindi nilikuja kutembelea, kuna wafanyakazi ambao nilikukuta nao sawa, na ukaniambia kweli umeajiri watu I think walikuwa mabinti kama watatu wanne hivi. So leo nimemkuta binti mmoja. So why? Kuna ambao wamepungua au kuna ambao wameongezeka? Ni vile hawajaja tu.
Kwa siku ya leo umefika, so unajua kila siku sio kila mtu eti anaweza kaingia kazini. Kwa siku ya leo wale mabinti bado tunatumika nao na bado tunaendelea tu. Sema huyo ambao uliomkuta hapo ni mwanafunzi, bado hajajua kazi, bado anajifunza funza. Kwa hao mabinti leo hawajaingia, si unajua mambo ya store, wameenda ma store kule nini na nini.
Kwa bado wapo, mpo nao, mnapambana wote.
Wapo kabisa, wataniachia nini?
Jamani, sema noma sana.
Kweli.
Yaani unapiga hatua na unazidi kuongeza pia watu, wafanyakazi wengine wanazidi kuongezeka.
Ndiyo kabisa.
Kiasi kwamba yani upo vizuri. Si uniajiri basi hata na mimi.
Ni wewe tu sasa, utaacha hii kazi uje kwangu kweli?
Yeah, of course inawezekana, inategemeana na mimi nije nijifunze.
Ni wewe tu sasa.
Utanipokea.
Ni mambo ya kuongea inbox sasa, sio kwenye TV kila mtu aone.
Wow, ni vizuri sana sana sana. Na ni mabadiliko gani ambayo unatarajia au unategemea yawepo ukihamia kwenye ofisi yako mpya?
Mabadiliko yatakuwa mengi tu sana kwenye hiyo ofisi mpya na kila kitu kitabadilika tofauti na hii ofisi ya kwanza niliyokuwa nayo. Cha kwanza kitakachobadilika ni kufatana na mimi jinsi nilikuwa nachorea chini. Maana nilikuwa nafanya nikichora mteja inabidi kwanza mimi nikae chini kwenye udongo. Sasa na mteja anaweka miguu kwenye nini, kwenye kigoda. Unaona? Sasa kwenye hiyo nitanunua ile meza, sijui kwamba inanunuliwa, niliongea na wahusika wakaniambia kama inaweza kamaliza 150,000. Kwa hiyo nitakuwa nakuwa na ile meza fulani ambayo itakuwa nafanya nikipaka mteja ni lazima kwanza apande juu ya hiyo meza, alafu ndo tunafanyeje, anachorewa kule. Na kitu cha pili, si unajua sikuwa na mashini ya jeli na rangi za jeli. Sasa hicho kitu ni lazima nikinunue na nikiweke humo ndani. Na kitu cha tatu ambacho kitakachobadilika kwenye hiyo ofisi yangu, yani hata wateja wakifika kwenye mambo ya nitanunua wifi, mteja akifika ule muda ambao atakaofanya ndani ya ofisi yangu atakuwa na chat tu bure, ni yeye tu. Hicho kitu ambacho naandaa, ndio sababu ya mimi kubadilisha mjengo. Yani kuna vitu fulani ambavyo nitabadilisha. Ndio hivyo.
Mbona unatushawishi, unatutamanisha kiasi kwamba yani tunatamani hata sisi tuwe tunakuja kila siku.
So unajua tunatafuta kamvuto, bila kamvuto hauwezi. Hatutumii madawa au nini, lazima tuweke mvuto fulani ambao utakuwa unavutia mteja. Yaani akitoka anaenda na hadisia, eti nimekuta kitu fulani, mabadiliko hivi na hivi. Kesho tena ataita mwenzake.
Jamani, nahisi hapa watu watakuwa wanakuja kushinda hapa. Anatoka nyumbani tu, yani amebandika kucha leo, kesho anakuja umpake rangi, ubadili rangi nyingine tena kutokana na mazingira ya ofisi itakavyo.
Inawezekana kabisa.
Na vipi kwa sasa hivi wewe kama wewe kwa ofisi yako mpya, mabadiliko yako wewe kama wewe kwa upokezi au kwa mapokezi ya wateja wako wewe kama wewe, unahisi ni kitu gani ambacho utakwenda kukibadilisha
Kwa mapokezi kama mapokezi gani sijakuelewa vizuri.
kwa kupokea wateja labda? Kwa mteja anapokuja, jinsi unavyompokea, huenda kutakuwa kuna mabadiliko yoyote yale?
Sababu kwenye hiyo ofisi nafanyaga hivi, mteja akija, hatua ya kwanza ambayo tunayomfanyia kwanza ni kumuosha miguu. Sasa tunapoosha miguu, kuna kile kiatu ambacho anakuja anavaa kimeshachukua uchafu. Sasa inabidi nini nimuoshee. Hapa nilikuwa naomba 500, lakini tukiwa kwenye ofisi kubwa pale ni bure tu, kunamuoshea bure kabisa. Ni yeye tu.
Hivi unajisikiaje kufanya hivyo kwanza?
Si unajua kutega hela dadangu, si unajua lazima uwe na mbinu fulani ambayo itakuwa na airisha, inachapulisha kwa haraka ili upate nini mane.
Jamani, naona una mbinu za kuwatega kweli kweli. Yaani okay, ni vizuri. Na unahisi ni changamoto gani ambazo ulikuwa ukizipata sana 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 hapa kwa ofisi hii hapa? So ukifika kule lazima pia ubadilishe hizi changamoto ambazo ulikuwa ukikutana nazo huku, kule usiende nazo. Ni changamoto gani?
Changamoto zilikuwa nyingi kama nilivyowaambia hapo awali. Changamoto ni nyingi tu sana. Na changamoto zingine ambazo nazo pambana nazo ni changamoto za unakuta mwanamke anakuja na nivalia sijui nguo ya umu. Sasa akikuta wengine wateja wenzake ananivalia nguo ambayo inaishia hapa juu ya magoti, wanakuwa nahisi kama anakuja mimi kunivutia mimi, yani kunishawishi, wanakuwa namuongelea. Sasa watakapokuwa wakimuongelea yule mtu, huyu mteja hatofurahia, anafanyaje? Anakasirika. Nishakutana na wawili, wateja wawili wanakuja hivi lakini wanaongelea. Sasa ile inaleta vurugu na mkokotano kati ya watu wawili au wateja wawili. Unakuta mteja anakuta mwenzio, alafu anakuja anakuwa anamzungumzia yeye. Yule mwenzio hatofurahia, maana kila mtu anavaa vile ambavyo anavyopenda yeye. Sasa mimi niko hapa sababu ya kusaka nini? Ya kusaka hela. Sio kwamba eti ninapofanya hii kazi yangu, maana watu wengi wananiita mimi nini, wameshaanza kuniita malaya. Maana kufuatana na nini na kazi yangu ambayo ninayofanya, nikiwashika kwenye miguu wanaona kama mimi niko kwenye hiyo hali ya umalaya. Kumbe waelewe ndio kazi yangu, kazi yangu inafanana hivyo tu ya wanawake. Sasa ningeomba wateja wangu wawe wananielewa na wawe naelewana kufuatana na nini na mavazi yao ambao wanaovaa.
Sio kwamba eti nitakuja kumwambia eti avae jipe ambayo inaishia huku inafunika makucha. No, sitamwambia hivi. Mimi niko hapa sababu ya kutafuta nini? Mshiko.
Uje ndani.
Unaona? Sasa kitu ambacho nitakachobadilisha kwenye hiyo ofisi ni pale ambapo mteja, mimi nitaweka bango, yani taarifa ndani ya ofisi. Mteja akija anasoma mikakati yote na masharti yote ambayo nitakayoweka pale kufuatana na nini na kuongeleana na vinginevyo tu zaidi.
Na hivi unahisi ni sheti gani ambalo litakuwa ni gumu sana wewe mwenyewe ukiangalia hii hapa itakuwa ni ngumu sana kwa wateja wako?
Sharti gumu ni hilo la kuzungumziana, la kutetana yani. Unamkuta mwenzako sijui akavaa hivi akavaa hivi, unaanza kumzungumzia. Ndo ambayo inaniletea sana changamoto kwenye kazi yangu.
Na haijawahi kutokea labda kwa wafanyakazi wako wa kike? I know una wafanyakazi wa kike tu, sidhani kama yupo wa kiume. Ni wa kike tu, labda haijawahi kutokea mzozo kwa wafanyakazi wako na wateja pia?
No, si unajua kwenye kazi yetu, mimi naongeaga hivi, hata tunapofanya kazi sio kwamba eti nyinyi ndio mnatumikisha kauli eti ni wafanyakazi wangu sababu wako kwenye ofisi yangu, lakini mimi tunachukuliana kama nini, kama ndugu. Na kwenye kazi kitu cha muhimu inakuwa tu kuheshimiana, tuwe na heshima tu. Sasa haijawahi kutokea, na kama itatokea lakini haijawahi. Ndio hivyo.
Na ni vigezo gani au mabadiliko gani ambayo umeyaweka kwa wafanyakazi wako wakiingia kwenye ofisi mpya inatakiwa wawe hivi, wawe hivi, wawe hivi? Ni mikakati gani ambayo umeiweka baina yao na ofisi mpya?
So unajua kwenye hiyo ofisi ya kwanza unakuta kulikuwa kazi ya kuosha, tukitoka kwenye huduma ya kuosha tunaingia kwa kuweka kucha, kama haitakuwa kuweka kucha tunapaka rangi. Sasa kwenye hiyo ofisi mpya ni lazima tupangane jinsi tulivyokuwa sisi watatu, kila mtu achukue fani yake. Kama ni wa kuosha kutakuwa wa kuosha, kama akikuwa wa kuosha anatoa anampelekea ule wa kuchora, kama atakuwa wa kuchora naye anafanya kazi yake, wa hela anachukua hela yake. Ndio hivyo.
Kwa kuna kuchukua hela pia. Yaani yeye kazi yake ni kuchukua pesa tu.
Ndio hivyo.
Bana Mr. Kucha wewe noma bana. Noma sana katika watu ambao ni wapambanaji, yani na wewe umo unapambana sana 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 sana. Na siku hizi najua umefungua ofisi au unakaribia kufungua ofisi mpya. So hamna mtu yoyote yule ambaye labda aishakupa big up kwa kazi unayoifanya ambaye anakuambia Mr. Kucha bana umefungua ofisi, da hongera sana kwa hilo, au uzidi sijui vitu gani, hajatokea?
Katika kwanza hii kazi yangu ya ofisi, maana mimi mwenyewe najituma, na kama jinsi nilivyowaambia hapo awali kwamba mimi sikuwagi nategemea mtu au mtu wa Marekani, lakini nimepambana, nilipambana, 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 nikajipiga piga, nikajifunga funga mpaka hivi bado napambana tu, sababu haijaisha, mjengo bado unaendelea na unaomba gharama kweli. Ila kuna dogo fulani ambao aliniona posti zangu ambazo ninazo posti ndo amenitumia 70,000 ndo alionitumia eti na kupatia mchango kwa kazi ambayo naofanya. Ndio hivyo, ndio mchango ambao niona dogo yangu tu, sio kwamba eti ni wa ndugu, yani ni ule urafiki tu akanisaidia kwa hicho. Ndio mchango ambao naweza nikasema eti umeingia kwenye kazi yangu.
Noma sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi support bado kabisa hujapata.
Bado sijapata support. Nani wangu anisaidie? Nani?
Wewe unahisi ugumu uko wapi? Ni watu wanakaza tu au vipi?
Unajua mimi namshukuru Mungu kwenye kazi yangu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kazi yangu inalipa. Acha nijivunie hicho. Maana mimi sina msaada wowote ule, nisikudanganye eti mtu fulani akanipa msaada au akanipa nusu ya hela. Ni kazi yangu ndo ambayo inayolipa. Hii kusuka na kuchora ndio inayonilipa tu.
Lakini pia tukiingia ndani kidogo usitufiche, maana najua wengi huwaga wanapenda sana kuficha ficha baadhi ya vitu vyao, mfano kama ni kipato wanapenda kuficha kipato sijui nini. So mi ningetamani kujua kama kwa siku hivi, kwa siku kama yani kuanzia asubuhi mpaka jioni kabisa umeingia, usiku umeingia, unakuwa umehakikisha umeingiza kama kiasi gani hivi kwa siku moja tu? Usinicheke, natamani nijue.
Ya kweli. Yaani nataka kujua kwa kazi ipi sasa? Kwa kazi zote au?
Zote, yani kwa ujumla kazi mnazozifanya zote kwa ujumla, yani uhakika wa pesa mnaopataga. Yani unahakikisha asubuhi mpaka jioni pesa hii hapa ambayo tunapata.
Kwenye kazi ya kucha, kazi ya kucha inalipa kuliko kusuka. Hicho ni kitu ambacho watu hawajui na wajuagi. Kazi ya kucha inalipa, maana kusuka na kuweka kucha, unakuta mimi kucha nawekea 5,000, kusuka naweza nikasukia 20, lakini hiyo 5,000 ambayo ninayowekea kunafika wateja watano.
Vipi yani?
Nishakuwa na ngapi? Na 25. Na hiyo 25 naweza nikaingiza hata nusu saa, sijamaliza saa. Lakini sasa hiyo ukiona unasukia mtindo wa 20,000, jua ni mtindo mkubwa sana na ambao utakaochukua masaa sana. Unaona, ndo kunapokuja utofauti kati ya kusuka na rangi. Rangi inalipa kuliko nini? Hivyo huwezi ukaamini kama ni rangi ndio iliyofanya hiyo kazi bila kusuka.
Rangi.
Rangi tu, rangi peke yake, sijui kama na zile sola ambazo ulizoona mule ndani, kila kitu ulichoona.
Nimeona sola kweli tena kubwa kubwa.
Ni rangi ndio iliyolipa kile vile vyote, ni rangi tu.
Lakini pia hujaniambia ni kiasi gani unaingiza.
Kiasi yani naweza nikasema kuna muda, kuna siku ambayo naingiza 30, 35, Mungu akisaidia naishiaga 40, nisifiche. Hapo nyuma ndo nilikuwa bado ningaliki mimi peke yangu kambi zima, na wakati nilikuwa bado nazunguka nilikuwa naishia kwa 70,000. Na nikiisha hivyo 70,000 unanikuta mimi nachoka sana, nachoka yani sitoweza yani kuendelea. Maana hata kwa sasa hivi nakuwa nafanya nikichora hata watu 10 tu, yani nimeshachoka sana, huu mgongo unauma. Ndo maana niliona nifanye mabadiliko ya nini, nisikuwa nachorea chini, bora mule kwenye ofisi mpya nijenge meza, mteja akuwa anapanda juu ya meza.
Na wewe unajiweka sehemu yako
Mimi ndio nakuwa nakaa kama kwenye kiti hichi hivi na mkoa namchorea kwenye meza, angalau nilikuwa nachora kama tuko naangaliana hivi kuliko hii ya kuinama hivi.
kuangaliana, unaumia mwenyewe.
Unaona, ndio hivyo.
Oh my God. Okay, ni vizuri sana. Unajua na sisi pia tunachangia maoni nini, mawazo, dukuduku. Pia ikiwezekana waweke hata ka TV nini, akija anakaa ana check movie, vitu kama hivyo. Unajua sio kila mtu au sio kila mteja ana simu kubwa kwamba atakuja na anatumia wifi nini. Itapendeza zaidi sana, unasemaje?
Wewe unajua, wewe umeshaona sola zile. Zile sola ziko pale.
Naziona, yeah.
Unajua, unaona rangi mara nyingi tunatumikisha umeme kwa hiyo njia ya jeli, rangi za jeli labda. Lakini zile sola mbili na betri ya 450 ni lazima, yani kuna kitu ambacho nategemea, yani naandaa. Ndio hiyo.
Ni vizuri. Na unahisi ni kitu gani labda mtu yoyote akisema akusaidie, aweke mchango, eh? Ni kitu gani ambacho labda kwa wewe ukiangalia unamisi hapa nitaka kitu fulani, ningeweka kitu hichi hapa, kitu hichi hapa, labda kuna mtu anaweza akakusaidia kwa hilo, wewe ni kitu gani ambacho labda unaweza
Si unajua kwenye maisha hata kama nikisema kwamba nisaidiwe msaada na wakati hawana nia, na hata kama wana nia kunisaidia ni lazima tu wanaweza wakanisaidia, afu mimi ndo naangalia nini ambacho naweza nikaziba. Kama gisi hiyo dogo ambayo nilikuwa nafanya nikiposti mambo yangu, anaona kwenye mtandao akanitumia hiyo 70,000. Hiyo 70,000 simenisaidia kununua majani, ijapokuwa kwamba nilikuwa na budget ya kununua majani, lakini imeniahirishia kwa uharaka, nimeweza kuweka majani kwa uharaka. Sababu mpango wangu ulikuwa niweke majani mwezi wa 9, lakini Mungu akasaidia nimeshaweka majani hapa. Unaona? Kama ni mtu wa kunisaidia asaidie, nitajua nini ambacho cha kufanya. Bado simenti sijaweka simenti, unajua kapeti bado sijaweka. Hivyo vyote vinaomba nini? Vinaomba hela. Kwa hiyo msaada ambao naweza nikaomba ni msaada wa hela tu.
yaani wakupe pesa, wewe ndo utajua ni vitu gani ambavyo vimepelea.
Ndio. Mimi ndo wakujua.
Okay, mdau wa KASACO Media, mambo ndo kama hayo hapo. Kwa wale wapambanaji mimi ndo naenda na wasaka. Na wasaka ili mradi nione mafanikio yao, wamepiga hatua gani. So Master Kucha kapiga hatua kubwa sana, sio ndogo. Wewe utaona ni ndogo kwa sababu sio mpambanaji, unaona ni ya kawaida. Lakini kwa yule ambaye ni mpambanaji anaelewa ukubwa wa hii hatua ambayo ameipiga. So kama unavyomuona anafanya fanya mikono hivyo, wateja wanamuita jamani. Wapambanaji siku zote ndio hivyo, yani muda wote ni kazi kazi kazi. So neno moja basi kwa wadau wa KASACO Media pia na mashabiki zako, Master Kucha kama Master Kucha.
Mimi ni neno moja ambalo naweza nikawaambia tu, nawapenda sana na Mungu atusaidie tuendelee kuishi tu. Na tuwe pamoja tu, na Mungu asaidie ofisi yangu ikamilike. Nitafanya kapati kadogo, ijapokuwa sitakuwa na uwezo mkubwa, lakini kapati lazima kawepo.
Lakini usitusahau pia na sisi tupo, tukumbushe.
Sitakosa kuwaita hata kwamba natarajia kuweka nini bango. Hilo bango lazima nije mje kuniuliza, maana kuna picha fulani ambayo nitakayoweka kwenye bango yani ya msanii fulani ambaye anakuwa anasababisha mimi najituma sana.
Siwezi nikamuongelea kwa huu muda, lakini subiria tu bango utamwona mwenyewe.
Yaani tena Utamuona kwenye bango, sio?
Ndio.
Okay, ni vizuri sana mdau wa Kasaco Media, mpambanaji kama huyo hapa shupavu, sio mzee, bado kijana kabisa, tena wa umri ndogo, sijui miaka 18 hivi.
Ndio.
Hivyo yani hapa ni Kasaco Media, anaitwa Black Beauty. Tukutane kwenye wapambanaji wengine, naenda kuwasaka wafanyabiashara, au sio? Natembea popote pale. Nawapenda. Kasaco Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.